Kitu kinalia, ujue kuna mtu ana kipiga hicho.
Je, ni sahihi kutafuta kodi ya serikali kwa njia ya damu, kwamba unakusanya kodi kwa kuua watu? Na sio mara moja. Watu wetu wa TRA kule Sirari kwenye magari yao wana mipini ya jembe, wanapiga vijana wa Tarime. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo ningedhani kwamba nitaka serikali itoe kauli juu ya hili jambo ili tuone kwamba wanachukua hatua, wachukue kodi kiustaarabu, na kama kuna mtu ana magendo akamatwe na achukuliwe hatua za kisheria bila kuleta madhara kwa watu wetu na kujenga chuki dhidi ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pia TRA. Asante mwenyekiti. Kwa naomba mwongozo wako katika jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilisema utaratibu umetumika kukusanya kodi kule Sirari Sibania umeleta madhara makubwa kwa vijana wetu na kuna mauaji. Nimesema Jumamosi wakiwa gari ya TRA inamfukuza kijana mwenye bidhaa ya plastiki, ilimpushi kijana akaingia kwenye mtaro na amefariki dunia. Lakini tumeshuhudia katika maeneo yamekuwa watu mpaka wanapigwa risasi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa kama tunatoa taarifa za mauaji wa watu wetu, na ni vizuri tukisema watu na wao wa Tarime tupewe uzito wa pekee mwenyekiti, kwa sababu inaweza kufikia mahali watu wakaanza kuchukua sheria mkononi. Nilidhani ilipendeza sana kauli ya serikali.
Wakati Makonda anazunguka, kuna kibibi nadhani ilikuwa kaskazini, anasema nyumba yangu wamenihamisha, lakini nyumba yangu mwenyewe kila napokwenda sipati, nakwenda wilayani sipati, nakwenda wapi wananiona mzee, mimi nakwenda wapi na wajukuu, wazazi wao wamekufa wameniachia. Unamsikiliza ule mtu unasema hao walioko huko hawana, yani hawakumbwa na moyo, hawamsikilizi huyu bibi.
Oh. Ukiona kuna kitu kinalia, ujue kuna mtu ana kipiga hicho kitu, na ukiona kinalia, ujue hiyo ngoma imewambwa na yule anayeipiga anajisikia vizuri kwa sababu eti inalia vizuri.
Tumiwa na watu wakubwa wenye majina yao. Na ndio maana ukienda polisi wameminya, ukienda wapi wameminya, wameminya, ukienda wapi wameminya, ukienda wapi wameminya. Wale wenye majina yao, wale wenye majina hao ndio wakikaa kwenye vikao vyao wanaanza kusema Makonda, unajua anachokifanya pale, huyu hafuati utawala wa sheria. Wewe utawala gani wa sheria wa kumkandamiza maskini utajirike wewe?
Aye, iko siku ambayo ngoma ya mtesaji,
Katika mfalme leo Baba, katika mfalme.
Tunaongea sio kisiasa, tunaongea bitterly. Mama na dhamira dhati, our people wanauawa. Msiweke utani kabisa kwa watu, kwa maisha ya watu. Ni Tanzania pekee mwanadamu anafariki, watu wanatake easy, wanafanya siasa. It's only in Tanzania. Mimi ni mwanamke, mniulie mwanangu nalia kila siku. Mama atafanya lotua, atafanya na imagine Tanzania.
ngoma ya mtesaji itachezwa vizuri sana na watu wote watafurahi, kwa sababu yeye alifurahia wenzake walipokuwa wanalia.
Nikilia raha inaenda. We never grow katika utalii. Tusolve haya mambo.
Mwanadamu usijisahau, na wewe ni ngozi ile ile. Tulichotofautiana ni cheo Au mali au mamlaka tu, lakini ubinadamu wetu ni ule ule.
Ndio nikaja kunyamaza, saa ameshamaliza kubomoa.
Hivyo ngozi yako itakapopigwa vizuri, watu watacheza, watu wataweka sikukuu kwa sababu yako.
Nilikuwa tu saa wameshaanza kuleta gereda, nikaanza kulia. Walipofika pale nikaanza kulia, namwambia Mama Samia, unatuangalia si tukiuawa.
Hivi sisi tuna
Na wiki 2 nyumbani, niacheni tu, akakataa. Tanzania ina huruma jamani, Mama Samia.
cheo au mali au mamlaka tu, lakini ubinadamu wetu ni ule ule. Hivyo ngozi yako itakapopigwa vizuri, watu watacheza, watu wataweka sikukuu kwa sababu yako. Hivi sisi tunaepusha mambo kama hayo. Oh, ukiona mwenzio ananyolewa, zako tia maji,
Ukiona mwenzio ananyolewa, wewe zako tia maji.
usishangilie, afadhali umuonye, afadhali kumbuka kumuonya,
Ukiona mwenzio ananyolewa, wewe zako tia maji.
umwambie ukweli kuliko kumficha.
Ukiona mwenzio ananyolewa, wewe zako tia maji.
We mwambie ukiona,
Ukiona mwenzio ananyolewa, wewe zako tia maji.
na wewe jipange, maana sisi sote tuna ngozi ile ile, kasoro tu tumetofautiana baadhi ya vitu. Ndiyo maana nasema ukiona mwenzako ananyolewa, na wewe jipange, usiangalie umejimalisha kiwango gani. Ukiangalia watu wa Babeli kwa vile walivyokuwa wamejipanga kumfikia Mungu, wakasema tutajenga mnara mkubwa sana, tukaone kule aliko huyo anayejiita Mungu. Na walipoanza kujenga ule mnara, Mungu mwenyewe aliamua kuchanganya lugha, lakini wao walikuwa na umoja mkubwa sana wa kutaka kujenga eti mnara ukafike mbinguni. Wanadamu ni shida sana. Kitu na ukiona kinalia, ujue hiyo ngoma imewambwa na yule anayeipiga anajisikia vizuri kwa sababu eti inalia vizuri.
Tumiwa na watu wakubwa wenye majina yao. Na ndio maana ukienda polisi wameminya, ukienda wapi wameminya, wameminya, ukienda wapi wameminya, ukienda wapi wameminya. Wale wenye majina yao, wale wenye majina hao ndio wakikaa kwenye vikao vyao wanaanza kusema Makonda, unajua anachokifanya pale, huyu hafuati utawala wa sheria. Wewe utawala gani wa sheria wa kumkandamiza maskini utajirike wewe?
Aye, iko siku ambayo ngoma ya mtesaji.
Katika mfalme leo Baba, katika mfalme tulinde
Unaondoka.
Tunaongea sio kisiasa, tunaongea bitterly. Mama na dhamira dhati, our people wanauawa. Msiweke mtani kabisa kwa watu, kwa maisha ya watu. Ni Tanzania pekee mwanadamu anafariki, watu wanatake easy, wanafanya siasa. It's only in Tanzania. Mimi ni mwanamke, mniulie mwanangu nalia kila siku. Mama atafanya lotua, atafanya na imagine Tanzania.
Ngoma ya mtesaji itachezwa vizuri sana na watu wote watafurahi, kwa sababu yeye alifurahia wenzake walipokuwa wanalia.
Nikilia raha inaenda. We never grow katika utalii. Tusolve haya mambo.
Mwanadamu usijisahau, na wewe ni ngozi ile ile. Tulicho tofautiana ni cheo au mali au mamlaka tu, lakini ubinadamu wetu ni ule ule.
Ndo nikaja kunyamaza, saa ameshamaliza kubomoa.
Hivyo ngozi yako itakapopigwa vizuri, watu watacheza, watu wataweka sikukuu kwa sababu yako.
Nilikuwa tu saa ameshaanza kuleta gireda, nikaanza kulia. Walipofika pale nikaanza kulia, namwambia Mama Samia, unatuangalia si tukiuawa.
Hivi sisi tuna
Na wiki.